Vyote vyote, ananiambia hamna ugonjwa.
Vyote. Alafu hamna ugonjwa.
Ndio.
Lakini ikifika usiku
Naumwa, yaani naumwa, alafu naona kuna vitu vinatembea kwenye mwili wangu. Yaani nilipofika sehemu, yaani mume wangu akishaondoka kwenda kazini, kwamba nafunga nyumba naondoka kwa jirani, kwa sababu yaani naogopa, maana naona mambo mengi, naona watoto wangu wanalia, naona naagwa.
unaogopa nyumba yako mwenyewe. Unaagwa.
Yaani mume wangu akiondoka tu kwamba nafunga nyumba ni kwa jirani. Ndio.
Na ikifika saa ngapi watoto walikuwa wanalia?
Ikifika saa 5 usiku, maana mimi nilikuwa na mapacha wawili. Ikifika saa 5 usiku watoto wanaanza kulia, wanalia.
Wanalia.
Nazunguka nyumba nzima wote na mume wangu saa 5.
Mnazunguka nje wote na mume wako kuanzia saa 5. Unabeba moja naye anabeba moja.
Ndio.
Kwa hiyo mnabembeleza nje mpaka saa ngapi?
Ndio. Mpaka saa 7 kila siku.
Kila siku. Okay, ulipokuja hapa, nani kwanza amekuelekeza hapa?
Nilipokuja hapa ni yangu.
Kutoka Kisongo.
Kuna mimi ni mzaliwa huku, kaa nimeondoka Kisongo.
Okay. Umeolewa Kisongo. Kwa hiyo unatoka Kisongo na kuja mpaka hapa.
Ndio.
Ukaelekezwa hapa.
Nikaelekezwa.
Ulipokuja ikawaje?
Nilipokuja hapa ukaniombea. Ukaniambia kuanzia leo watoto wako hawalii tena.
Hawalii, hawatalia tena.
Tena. Tena.
Wamelia tena?
Hawajalia tena.
Hawajalia tena. Hebu acha, hebu acha. Mimi nachukia watu ambao ni dhaifu mahali hapa. Hebu sema ya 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 ya. Sema leo napokea. Napokea. Mwanangu njoo, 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 njoo. Kuna kitu nataka nitoe kwako. Sasa hivi, sasa hivi. Sasa hivi, ngapi na sasa hivi. Yesu wangu sio kuponya kesho, anaponya sasa. Njoo, njoo, njoo. Unasema watoto wako hawakulia tena.
Hawajalia tena mtumishi, yani sasa hivi wanalala tangia saa 1 mpaka asubuhi.
Tangu wakati huo.
Ndio.
Okay. Hawajalia tena. Vitu vilivyokuwa vinatembea kwenye mwili wako bado vinatembea?
Yaani sasa hivi mimi ni mzima kabisa.
Wewe ni mzima kabisa.
Kabisa.
Na mume wako akikuangalia anasemaje?
Yaani anafurahi sana.
Anafurahi sana.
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 Yaani na kwa mtumishi wangu, mume wangu alikuwa yaani anakuambia nenda maombi lakini alikuwa haendi. Lakini ile siku nilipokuja hapa kuniambia mlete. Yaani sasa hivi ananiambia kila siku nenda maombi.
Anakwambia nenda na pochi unapewa.
Nenda. Kabisa.
Pochi unapewa. Na kumbuka mume wako aliwahi kuwa mgeni rasmi hapa na bado aliomba kesho kutwa awe mgeni rasmi. Na bado misuli inabana maana angekuwa hapa. Wangapi nilimtabiria sio apate viwanja. Amepata?
Ameshapata mshahara.
Ameshapata?
Ndio.
Hiyo kiwanja amepata?
Ameshapata.
Wapi wapi makofi kwa Yesu. Wachawi hawatafurahi hapa. Yaani kama tu unataka kupokea, furahi sana. Ili upokee, jiunganishe. Hebu sema najiunganisha. Tayari sasa hivi kiwanja kipo.
Kiwanja kipo, tunataka tumimine matio tujenge nyumba za biashara.
Mimini matilo mjenge nyumba za biashara.
Ndio.
Hayo ndio maneno, hayo ndio maneno. Hayo ndio maneno. Hayo ndio nini? Maneno. Mama, kama uko na mume wako bana budget. Usile tu kitunguu kitunguu shwe. Mwambie a nyama ibaki leo tununue mfuko wa cement.
Amen.
Anza kubuni vitu bwana. Mama njoo. Kwa sasa hivi mnamimina material, mambo yaende vizuri kabisa.
Sasa hivi tunaanza kumalizia nyumba mama wangu. Tumeanza kumalizia nyumba mama wangu.
Hata mama mkwe anajengewa nyumba. Sasa unataka nini? Unataka, angalia makofi ya dhaifu, angalia makofi ya dhaifu. Au niache kutoa hapo unabii. Unajua shida moja nikiomba mtu mwingine unabii anasema, sasa mimi kupigwa wakati hajanipa mimi. Unapopigia mwenzako ndio kupokea kwako. Au nyanyua watu wengine wapo unabii leo. Mnapenda unabii kuliko maombi. Mnapenda unabii. Kwa nilipokutabiria siku hiyo unabii nikakwambia mambo yako kuanzia leo kilia. Naona mpaka siku hizi huko ng'ata. Na vipi kule kule bosi siku hizi mzee hapati shida huko pia vizuri.
Nzuri kabisa kabisa.
Kabisa mzee sasa hivi hapati shida.
Hapana.
Mpaka sasa nataka nini? Sio mpaka ujue hiyo haikuhusu. Mama, unasema tangu Ijumaa umekuja nilipokupa unabii nikakwambia nitamaliza leo mambo yako. Unasema unaendelea vizuri.
Yaani hiyo roho ya mauti sioni tena.
Ulikuwa unaona mauti.
Yaani nilikuwa naona tu kifo.
Ulifika mahali pako umekata tamaa.
Kabisa.
Unaona sina faida ya kuishi.
Kabisa.
Lakini tangu Ijumaa huoni tena kifo.
Yaani tangu Ijumaa sioni tena kifo.
Nilipokuambia kuanzia leo natamka ukombozi wako uanze, umeanza kuona uhai.
Yaani tangia siku hiyo, yaani asubuhi niliamka, nikawa nimesimama mahali.
Kaka mama.
Kitu kikaja kikaingia kwenye hiki jicho pap, nikasimama nikawa sioni. Nikakimbilia nikachukua yale maji ulioniombea. Nikasema kila pando Mungu asili lipande likang'oke. Sasa hiyo jicho likafunguka.
Likafunguka.
Kupitia yale maji Saa hiyo hiyo.
Likafunguka saa hiyo hiyo. Nataka nimalize ibada, mmelala. Mwanangu, ngoja nikumalizie wewe waondoke, waondoke tu. Eh? Siku nikiwa maombi ya jumla mnapenda. Unabii mnapenda. Mwanangu sikiliza.
Ndio.
Kuna nyoka yuko nyumbani kwako.
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani, hujaja naye? Hao mama tu wanatanguliaga, mama anakuja baadaye nyuma.
Tunajua ni madaktari, kwa hiyo naamini sana mambo ya Mungu.
Okay.
Ndio.
Na yeye katika ile swala ambalo daktari mkuu, tunafahamu Daktari Mbize ni mkuu sana. Si Mbize?
Ndio.
Daktari mkuu, tayari unapimwa na una ugonjwa, yeye anasemaje?
Yaani anakuambia tunaenda maombi kama ugonjwa Ndio.
Yeye anakuambia nenda maombi. Basi nimefika na mimi mwisho.
Ndio.
Kwa unapokuambia mume wako amefika sehemu anakuwazia ni kweli.
Yaani anakuambia tunaenda maombi.
Sasa umekuja kwa daktari mkuu ambaye kipimo chake inaitwa X-ray ya kutosha, inaondoa matatizo. Hebu sema inaondoa matatizo. Unaamini leo unatoa matatizo?
Naamini nitapona.
Utarudi nyuma tena?
Hapana.
Sababu ndio ile wa ukishaponywa tu hapo. Utaikumbuka madhabahu?
Tena naomba hiyo tarehe 10 na mimi nitajiunga na wageni rasmi.
Hebu acha makofi, ongeza makofi zaidi. Ongeza makofi, sema ya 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 ya. Tarehe 10 unataka kuwa mgeni rasmi. Sasa kutokana na hili itabidi hata nitoe magonjwa yako yote ukute hiyo siku salama kabisa.
Nitajiunga nao.
Watu wanaangalia hizi baraka. Haya, ngoja nitoe matatizo yako. Njoo, njoo. Geuka hivi. Njoo hapa madhabahu. Jamani, si mnaona? Si anashuhudia mwenyewe? Nataka nimpe neno la kinabii kwa siku kadhaa. Atarudi hapa kushuhudia kwamba yuko imara. Si sawa? Si sawa jamani? Nyosha mikono yako juu. Leta chapa. Nakuleta chapa. Nataka nimalize. Umechoka? Umechoka? Au nimalize? Au tumalizie hapa? Tumalizie hapa? Tumalizie hapa? Mzee simama tu. Simama, simama. Nataka nikuvushe. Simama tu hapo. Nataka nikuvushe. Nataka nikuvushe. Sasa hivi nakuangalia, ninaona kitu kinatembea kwenye kichwa chako. Namuuliza Mungu, anasema ameshamtupia roho ya pressure ambayo itakudondosha ghafla. Na hii haujui wewe. Nakuangalia tu hapo. Then namuona mwanamke, maana huyu ni mwanamke amekushughulikia wewe. Kuisha mambo yako. Kuisha mambo yako. Na alichukia vitu unavyofanya. Alivyochukia, alikuja nyumbani mwako akachota udongo. Akasema, nachukua mikono yako. Then pesa inakuja kwenye mikono yako, lakini hufanyiki kitu kuanzia sasa. Yaani pesa nyingi naona zinakuja kwenye mikono yako, lakini wewe hufanyii kitu. Na kinachoelekea, unaelekea mahali pabaya. Kwa sababu ninaona milango ambayo inafunguliwa ya kudaiwa, tena sio mtu mmoja, kona zote. Then imefika mahali unajuta, unashindwa ukimbilie wapi. Na hii siri umekuwa unabeba moyoni na unakufa nayo. Eh?
Ni kweli.
Sijaenda kumaanisha watu, nyota yako ilikuwa inang'aa sana na ulikuwa na spidi ya maendeleo, lakini ameshapunguza spidi yako ya maendeleo. Na hivi sasa hivi ninakuona unachota maji mahali, unamwagia kwenye shimo mahali. Namuuliza Mungu, ananiambia kuna mahali unaenda unakopa, unaziba upande mwingine. Kabla hujadaiwa huku, unakopa huku, unaziba upande mwingine. Ndio maji naiona. Niambie ukweli.
Ni kweli mchungaji.
Na huyu mtu anakuangalia kwenye screen yake bado.
Anataka kuona umefika mwisho wa kila kitu umefanananisha. Na sio mbali, namuona kabisa. Au ni muumbue? Ni muumbue?
Ndio. Ikiwezekana afe.
Eh? Afe. Ngoja nimwambie. Yaani ngoja yule kijana, weka yote ndani. Simama tunakusaidia tuondoke. Maana sasa hapa hata muda umeshaisha. Au wengine wanasema leo baba omba. Sukuma mimba yako. Sukuma nini? Okay. Pandisha mikono. Simama nyuma yako mama. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, amefika hapa kwa niaba, anataka uzima kwako. Ninaomba umrehemu na umsamehe. Laana zote ninafunga. Baba, katika jina la Yesu, ili ukatukuzwe kwa mataifa. Mama huyu amefika hapa, anaamini kwamba unaweza kunitumia kumponya. Ameshuhudia wengi walioponywa, na inaomba awe miongoni mwao. Kwa mamlaka ulionipa, ameenda mahospitalini, wanapima, wanasema hakuna ugonjwa, lakini anaona kifo. Na Mungu alipokuja Ijumaa, Mungu alionyesha matatizo yake. Alimwambia, na leo amekuja. Nami kama mtumishi wako natamka mauti iliyokuwa inafanya kazi kwenye ardhi yake. Funga virago kwenye mwili wake, ondoka. Funga virago kwenye mwili wake, ondoka. Mauti, achia nafsi yake, achia roho yake, achia uzao wake, achia nyumba yake, achia mwili wake, achia damu yake, achia kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu. Ndio, muondoke, muondoke haraka sana, muondoke haraka sana, muondoke. Unaona, unaona, muondoke haraka sana, muondoke haraka sana, muondoke, ndio, muondoke haraka sana. Unaona, wewe ulikuwa unaona mtu, nasema muondoke, nasema muondoke, huyu atakufa, huyu atakufa, huyu atakufa, huyu atakufa, nasema muondoke. Unaona, unaona, ulikuwa unamuona mtu, unaona moto iliyokaa ndani. Hayo ndio mateso yalikaa ndani ya mtu. Hayo ndio mateso yalikaa ndani ya mtu. Nasema muondoke. Nasema muondoke. Nasema muondoke. Hebu kila mtu aseme tunapasua jeneza. Sema tunapasua jeneza. Sema tunapasua jeneza. Sema tunaharibu kaburi. Sema tunaharibu kaburi. Sema tunaharibu kaburi. Haya, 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 haya. Funga virago. Mwachie mtoto wake. Mwachie mtoto wake. Mwachie mtoto wake. Mwachie kijana wake shuleni. Mwachie pia. Mwachie pia. Naona nyoka nyumbani. Ananiambia Elisha, acha kumuua. Acha kumuua. Tunataka tungemwangamiza kabla mwaka hujaisha. Huyu aliandaliwa kifo afe kabla mwaka hujaisha. Tungeanza kulia kuomboleza. Tunaenda kusema Bwana akatoa, kumbe sio Bwana. Ni watu wanatesa watu wengine. Nyosha mikono, nyosha mikono juu. Nyosha ulikotoka. Believe, amini tu. Amini tu, amini tu. Nyosha ulikotoka. Sema kila mchawi. Sema kila mchawi. Sema kila roho ya nyoka. Sema kila roho ya mauti. Sema kila mitego. Leo natuma radi za moto. Wanaotaka kuniua na wateketeza. Hebu sema fire. Sema fire. Sema fire. Nishike tumbo la mama, nishike tumbo lake, nishike tumbo lake. Haya, mauti, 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 mauti iliyotumwa kumweka kwenye jeneza, mauti iliyotumwa eti aache watoto wake, mauti iliyotumwa eti aache nyumba yake, mauti iliyotumwa eti aache uzao wake. Natangaza atakufa, natangaza atakufa, natangaza atakufa, natangaza atakufa, natangaza atakufa. Shika chini ya kitovu chake. Natuma radi za moto, natuma radi za moto. Mlichomvalisha afe, natangaza atakufa, natangaza atakufa, natangaza atakufa, natangaza atakufa. Unaona, unaona, naona nyoka ambaye usiku ananitokea. Unaona, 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 unaona nyoka, unaona, naona nyoka, nyoka wa kuzimu, nyoka wa mizimu, nyoka wa mauti, nyoka. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, uondoke mara moja, piga kelele, uondoke mara moja, piga kelele, uondoke mara moja, piga kelele. Out! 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 Kwani mnataka kumuua mama huyu? Haya, semeni haraka. Semeni haraka. Kwani mnataka kuua mama huyu? Amewakosea nini? Amewakosea nini kwenye nyumba yake? Amewakosea nini? Eh? Kwani mnataka kumuua? Kwani mnataka kumuua mama huyu? Amekosea nini mwachishe mama watu na watoto wake? Haya, funga virago. Fungeni virago. Nimesema leo namaliza kazi zenu. Eh? Unaenda? Utarudi tena? Utarudi tena? Utamwachia? Eh? Eh?
Hawa nyoka wako wapi nyumbani kwake? Kitandani, nyumbani, wako wapi? Eh? Eh? Wametumwa kufanya kazi gani? Kumuua? Eh? Ulipanga umuue lini? Mwaka huu? Eh?
Nachoka.
Eh?
Nachoka.
Umechoka? Angalia mchawi analia ndani ya mtu, nimechoka. Nimechoka. Wachoke mpaka nyumbani kwako. Wachoke mpaka popote walikotoka. Sema wafe. Sema wafe. Shikia moyo wake. Toeni matatizo kwenye moyo. Toeni kila kitu. Ndio. Haya, piga kelele, ondoa vitu vyako. Weka mic nisikie. Eh? Haya, toa vitu kwenye moyo. Naona wameweka mateso kwenye. Haya, ondoa, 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 ondoa haraka sana. Ondoa, ondoa, ondoa. Unaona nguvu ya Mungu inayofanya kazi. Huyu mama alikuwa anaongea, unamuona ni mtu, lakini ndani alikuwa anabeba madhabahu inayomuua. Anaenda hospitali anapimwa, anaambiwa hatuoni ugonjwa, lakini mtu anaumwa. Dawa zote anatumia pesa, lakini anaumwa.
Oh yeah.
Nakufa. Hebu mtu mmoja aseme anga inawaka moto, anga inawaka moto.
Oh.
Eh?
Yes.
Utarudi tena kumtesa?
Hapana.
Kabisa.
Hapana.
Utaachia afya yake?
Ndio.
Kijana wake shuleni mliomtumia roho mtaachia?
Ndio.
Kabisa.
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 Anahesabu mpaka tatu. Nahesabu mpaka tatu, rudi na nakurudisha na miali ya moto. Ukamtese moja. Unaona huo moto? Unaona huo moto? Haya, pigeni kelele haraka sana. Mbili. Haya, pigeni kelele. Unaona hiyo teketea? Unaona? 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 Wanakufa. Eh? Eh? Tatu. Tatu. Kusanyeni virago vyote, rudini haraka sana. Na warudisha na miali ya moto. Na afya huyu mama mwache haraka sana. Na uhai wake mwache haraka sana. Akatangaza shuhuda kwa mataifa kwamba Yesu yu hai na anafanya. Ukombozi kwake uanze. Funguka. Wa free. The mighty name of Jesus. Baba, naita malaika moja aende akachukua uhai wake popote iliko imewekwa, na afya yake na uzima wake ikimbizwe. 1, 2, 3. Fahamu wako urudi. In the mighty name of Jesus. Mama, mwe karibu na mama zako. Narudi kwako niondoke hapa. Muda umeisha. Nisikilize. Huyu mtu amekufukuzia siku nyingi na amekuteka na noti ya shilingi 10,000. 10,000 hii hukujua umetoaje. Kuna mtu ulimpa wewe hela fulani, kumbe ilienda kuzunguka mpaka ikafika kwake kijanja, akachukua. Na alikuja kwa muda wa saa 7 usiku wakati unalala, akachukua. Mtu huyu aliwahi kumtupia mke wako magonjwa sehemu za siri. Ha? Na mke wako akawa anaumwa kweli kweli.
Ndio.
Mke wako yuko wapi?
Ni kweli.
Eh? Mke wako yuko wapi?
Hayupo.
Ni kweli mke wako aliwahi kuugua?
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Mke wako aliwahi kuugua akawa na ugonjwa ambaye mpaka usaha anaona alikuwa anatoka, na alikuwa anataka muangamize. Wakati mke wako akiwa na huo ugonjwa, pesa zilikuwa zinakutoka hujawahi kuona.
Ni kweli.
Uliniambia mke wako alikuwa na tatizo? Uliniambia mke wako alikuwa na tatizo hilo?
Hujakwambia.
Unathibitisha mwenyewe mke wako aliwahi kuugua hilo tatizo? Maana naona tatizo ambalo lilimtesa, ambalo lilikugharimu hata kifedha.
Ila ni kweli.
Ilikugharimu hata kifedha. Na ili
Hela mingi sana. Hela mingi sana.
Na hivi ninavyoongea, alipoona, kwa maana alikuwa anataka kumwangamiza, alipoona hawezi, kaamisha vita kwa kumaliza. Na hivi amekukalia. Na kuona siku nyingine unaendesha pikipiki, unapata kitu kama wenge, sio wenge, yani kama mwili kuishiwa nguvu, tena kuona kama unadondoka.
Ni kweli, ni kweli mchungaji.
Eh?
Ni kweli.
Hivi niko na wewe? Niambie kama nakuambia uongo, niambie baba unasema uongo maana mimi sijawahi, niambie tu uongo.
Hapana. Hapana, hapana.
Sasa mimi nakuona alituma pepo fulani na kuona ukiwa juu ya pikipiki. Ghafla ukashangaa kama kuna kitu kimekupiga, fahamu zikapotea.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli mchungaji.
Ilikuwa lini?
Yaani na maana kwamba sio hiyo hapa, yaani Saa ingine nagonga gari.
Then tayari kwenye kichwa chako kuna ile roho, kuna saa inakuandama.
Ni kweli.
Na nimekwambia sasa hivi hali huko unakoelekea ni pabaya. Yaani huko tunakoelekea nimekwambia unaona unachukua maji kwenye shimo, unamwaga kwenye shimo. Mungu ananiambia anachukua mkopo hapa, anaziba hapa.
Ni kweli.
Anaomba mtu hapo, anaziba hapo. Na Mungu ananiambia unakoelekea ni pabaya, ni kifo.
Ni kweli.
Then naona kwenye kichwa chako ananiambia angalia, kuna saa paka unadondoka, unatembea, kuna saa unatembea barabarani paka unakuja kushtuka, au kumbe uko barabarani.
Ni kweli mchungaji.
Angalia hiyo, wamechoka, wamechoka. Acha wamechoka, ngoja tuondoke. Acha nisiwape tena. Wewe nimalize huyo mwisho tuondoke. Namaliza kwake. Sababu mmechoka sana. Eh? Ngoja, sikiliza. Anachokuandalia na kuandalia kifo sasa hivi. Ufe. Jamani, wachawi hawataki maendeleo. Yaani katika kitu cha kuchukia ni mtu anaitwa mchawi. Na mchawi hana rafiki, hana mtoto, hana baba, hana kaka yako. Mchawi ni mchawi, anarudia utumbo wake. Umeona huyo jujuzi hapo, anarudi kuua boma na kijana wake. Ile ya Ijumaa hapa. Si mliona wote? Baba anaenda kuloga mafanikio ya kijana wake. Waliokuwa Ijumaa. Ni Jumatano nimefurumia ile madhabahu kwa yule dada. Akalipuka hapa, baadaye akawa anachimba chini. Nikamwambia unaona anapochimba chini maana kuna vitu viko nyumbani kwake nachimbua katika ulimwengu wa roho. Nikamwambia chimbua, anachimbua yai. Nikasema kuna nyoka. Nikamwambia baadaye mume wake alikuja kwa leo kumwambia nenda nyumbani na amuru hizi vitu mtakuta. Walikuta kesho yake nyoka, waliona wakaua, na baadaye walikuta mayai nyuma ya nyumba. Kama alivyokuwa anasema. Isitoshe baba yake kakamatwa ananyonya nini? Kondoo. Baba yake mzazi. Kwa hiyo nikiwa naomba hapa vitu vikao vinaungua kwa yule mzee. Kachanganyikiwa, mahali pa kwenda kuzuia asife ni kondoo. Sasa anaenda kunyonya kondoo anakamatwa. Uchawi wako unakamatika. Na leo nataka nitamke wakakamatika, wakakamatika. Nilikuwa namwombea mtu hapo wakati naomba hapa kule vitu vinafanyika. Unaonaje wachawi wako waliokufanya? Alafu ananyonya mchana. Bom, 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 bom. Kama atajiokoa, hakuna kujiokoa, wafe tu. Wafe tu. Yule mama anasema Ijumaa nyumba iliyokaa miaka wamemaliza. Huyu sijui Bwana anakuonea nini. Anachukia tu juhudi zako.